Katika miaka ya hivi karibuni, neno uchawa limekuwa likitumika kuelezea tabia ya kujipendekeza, kumsifia kupita kiasi au kumtetea mtu mwenye mamlaka, umaarufu au ushawishi kwa lengo la kupata maslahi binafsi ikiwemo fedha, nafasi au upendeleo. Ni hoja ambayo pia imeibuliwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, Cyprian Ramsey, ambaye akizungumza hii leo Julai 21, 2026 ofisini kwake, ameonyesha kukerwa na tabia baadhi ya watu wanaosifia viongozi kwa kila jambo hata pale wanapokosea. Kwa mujibu wa Ramsey, utamaduni wa kusifia kila kitu bila kutoa maoni ya kujenga au kukosoa unapozidi unaweza kudhoofisha uwajibikaji wa viongozi na kuathiri maendeleo ya taifa kwa kuwafanya kushindwa kufikiri kwa kina na kutoa ukosoaji wenye lengo la kujenga.
Kama kuna jambo baya tunalipitia kuhusu taifa ni uchawa. Hakuna jambo bovu kama hilo. Yaani kuna watu wanaukosa uzalendo kwa sababu ya uchawa. Kuna watu wengine wanaamini mtu akisema umepoa bosi, umepoa, umependeza, ukifa uozi. Wanaona mtu huyo amesema umepoa bosi, ukifa uozi, amejenga gorofa, amenunua gari zuri. Wanasema sasa hii si ndio kazi sasa? Tunaharibu generation wenyewe na wengine ni sisi viongozi. Nataka nikwambie, sasa hivi pia serikali hii inapitia generation au kizazi ambacho au jamii ambayo kuna kitu kinaitwa syndicate katika kuteteana. Mfano tunaweza kukutolea. Mfano juzi viongozi wa Chadema wameibua hoja dhidi ya ubadhirifu wa makamu mwenyekiti wa Chadema. Viongozi wa Chadema. Lakini wametokea hao hao wanachadema wengine wakisema kwamba hawa wana shida na mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti wetu. Syndicate. Hawa wameona mambo hayajaenda, wameanza kuyasema. Imetokea ndani mule mule ya Chadema. Watu wanasema kwamba hapana, wana wivu na mwenyekiti wetu. Sasa kama hoja imetolewa, si muende kwenye huo uchunguzi? Syndicate. Ndivyo hivyo upuuzi. Ukisema huyu anafanya upuuzi, inaibuka kundi linakushambulia. Saiplani jamani, kuna vitu havifanyi. Saiplani amepwaya hapa. Wanaibuka machawa wa Saiplani wanaanza kutukana mtandaoni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uongozi ni kitu kigumu sana. Ni jambo gumu sana. Kwa hiyo wakati unafanya huduma ya uongozi, kupongezwa inakuwa ni sehemu ya courage, ni kama bonus kwamba Saiplani hapa kwa kweli umefanya vizuri. Hiyo inakuwa ni nini? Inakuwa ni bonus. Lakini swala hili la uchawa linaharibu generation, linaharibu taifa. Hakuna kitu kibaya kama nyeusi uiseme ni nyeupe. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Tunatamani tupate jamii ambayo inaweza kukosoa, lakini ikakosoa kwa adabu, staha. Na ndipo hapo sasa tutaacha uchawa. Kwa sababu huwezi ukaja ukanivamia ukaanza na tusi alafu ndo ukaniambia namna kitu gani sijakifanya vizuri. Siwezi, yani mimi ni binadamu pia. Lakini nataka nikwambie uchawa ni jambo ambalo linaangamiza taifa. Na ni lazima viongozi wajifunze kukaa na vijana au cycle ya watu wenye akili. Watu wenye akili wana tabia ya kukuambia kwamba hapa umefanya vizuri, ongeza na hiki. Hapa kuna kitu umekisahau. Kwa sababu wewe kiongozi sio malaika. Wewe kiongozi sio Mungu. Tuzungukwe na watu ambao wanaweza wakawa ni majicho mengi ya msaada kuhusiana na uongozi wako. Busara ya mfalme au hekima ya mfalme inapatikana kwa wale waliomzunguka mfalme, ndio utaiona busara yake. Na kutaka kuliona anguko la mfalme ni wale waliomzunguka. Sasa uchawa ni tatizo. Ni tatizo. Ni ndio maana mimi nimesema, mtu anasema umepoa tajiri, ukifa uozi, anajenga gorofa, ananunua gari. Hatusemi hivyo kwamba tuna wivu, lakini tunasema hivyo kwamba kuna vijana wengine wanakuangalia, na nyinyi waandishi wa habari ndio vitu mnavyovipeleka sasa hivi vinaenda viral. Yaani inawezekana sasa hivi hata akitokea mtu akasema jamaa amemsifia fulani hapa, Ndio mnaipeleka viral, unakuta kwenye media zote inarushwa, fulani amsifia fulani. Vijana wengine wanaona kumbe kuna hela rahisi inaweza ikapatikana kwa kusifia. Kwa hiyo ukosoaji unawekwa kama vile ni haramu. Upingaji wa kwamba hili hujalifanya vizuri inawekwa kama vile haramu. We need to create our generation. Na generation yetu, viongozi lazima kutengeneza viongozi wanaofuata na sio kutengeneza wafuasi. Kwa kalba kipindi cha katikati hapa naona wafuasi wengi wanatengenezwa na tutengenezi viongozi wanaofuata watakao kuwa na misingi. Na ndio maana nimekwambia syndicate. Syndicate. Leo Chadema makamu ametuhumiwa, watu wa mlengo wake ambao ndio machawa wake wanatukana, yani mtu hana hoja anatukana asubuhi mpaka usiku. Nitasimama na mwenyekiti makamu kwenye nini? Jibuni kwanza hii hoja.
Na huo ni uchawa.
Ni uchawa. Yaani generation imeshaharibika, ni uchawa. Kwa hiyo kuna machawa wa Heche, Lema naye ana machawa wake, Saiplani naye anatengeneza machawa wake, na hicho kitu ndicho kinapelekea sasa kuondoa masuala ya institutional branding, tunaenda kwenye kitu kinaitwa personal branding. Tunamtengeneza mtu mkubwa, Saiplani mkubwa kuliko taasisi kubwa, ambalo ni tatizo lingine kubwa hilo. Mkimtaka, kuna watu wanasifika sana kwenye taasisi, sio mashuhuri, lakini ukienda kwenye taasisi wanakuambia mfumo huu aliweka fulani, na hii hapa aliweka fulani, na hawa watu wenye akili aliwaajiri fulani. Yaani watu walitengeneza taasisi. They are not such popular. Lakini sasa hivi tunataka umaarufu personal, Saiplani awe maarufu, sio uenezi uwe maarufu. Ndio pale tunaishia kwamba mwenezi kapata uenezi, lakini uenezi haujapata mwenezi. Mwenyekiti kaupata uwenyekiti, lakini uwenyekiti haujampata mwenyekiti. Diwani kaupata udiwani, diwani kaupata udiwani, lakini udiwani haujampata diwani. Kwa sababu people wako kwenye kufanya branding ya kwao wenyewe. Mimi nataka nikuambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania mnaonisikiliza, tokea tumepata uhuru hatujapata rais aliyopeleka fedha nyingi za miradi ya maendeleo kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Hayupo. Kuanzia Nyerere hivi ninavyokuambia, hatujapata rais aliyepeleka fedha nyingi za miradi kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini hawa kina Saiplani ndio wamepewa msaidie Samia, hawasemi. Kabla ya hapa palikuwaje na baada ya hapa Samia kuleta pamekuwaje? Hatusemi. Tumebaki tunafanya personal branding. Si unanielewa? Wananchi wenyewe wanaopelekewa hawasemi, they are not honest. Sasa ndugu mwandishi wa habari, umechagua kuwa kiziwi alafu unalalamika usikii. Inawezekana? Haiwezekani. Kwenye